Mama.
Eh.
Salamu alaikum.
Mama, shikamoo.
Kwema.
Nzuri.
Safi, wajionaje na hali? Salama kabisa. Waitwa nani wewe? Unaitwa nani mama?
Haibidi ashangae kwanza.
Umetoka shamba? Umetoka shamba?
Naanza kushangaa kwanza kuulizwa jina sasa.
Pole pole. Njoo, njoo, njoo endesha. Njoo endesha.
We, nitaenda kuanguka sijui.
Njoo. Come and try. Ah, no, come and try.
I don't know kweli.
Come and try, I will teach you. Come.
Ah,
Come, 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 come. Mama, tulazime baskeli yako kidogo. Mpe huyu baskeli. Chukua. Woo! Okay.
Haya, shauri yako. Eti come and try.
Moja.
Nikianguka ole wako.
Ehe. This side ndio kwa ajili ya mimea.
Guys, what's up there? It's your girl here, Eva from Tanzania. Welcome back to my YouTube channel, goes with the name Eva TZA. And I can say thank you and thank you again for those who returns as my returning subscribers. Don't forget to say something in the comment section. Don't forget to like and share. I really love your presence. Yeah, I appreciate, guys. You mean the whole world to me. And for those who are new here, don't skip the video without hitting that subscribe button. Give me a thumbs up, just like a support, comment on what would you like to see on my next video, as well as share. Yeah, we build something real together, a place where we share moments, we share life adventures. Yeah, as I told you on my previous video that now I reside in a certain region in Tanzania called the Lindi, and within this region there are lots of districts. In other countries, in other continents, they call them provinces, and I'm in Ruangwa district. Yeah, just like this, today I just prepared a little adventure, guys. I wanna visit a little place. I can call it a village known as Mabaga.
Yeah, Mabaga village.
Yeah, Mabaga village. We're gonna explore things like their activities, their culture. So guys, stay tuned with me. I'm with my friend Ali. He's just like a host here. Say hi.
Hi guys.
Wow, this is Ali. He is escorting me on this little adventure because I'm a little bit new here and he is a little bit hosty. That's why I decided to go there with him. Yeah, and he gonna let us know a lot of things. You can see the rain is raining here. It is in this weather, it is a rain season, and you can see the sun is very hot. How it is is just like this is most of us in this place where we live. When we see the sun like this one, we say that this is the among of the, I can say, signs of the rain. Yeah, let's go together, guys. Ali, do you have anything to tell my viewers?
I have nothing to speak.
Why?
Let's reach the area and then.
Yes.
But I have something. Do you see this place?
Yes.
This place is the place whereby people of this village get water.
Yes. This place here.
Cold water. Yeah, have you seen this?
Eneo la vyanzo vya maji.
Vya maji. Yeah. This place.
This is the area of water sources, and it's just like a caution to just get into this area, guys.
Guys.
Habari nzuri. Yeah, this is the area, I can say, authority of water reserves, and it's highly prohibited just to cross over the area or maybe do any economic activities over that area. That is what Ali told us. At the first he told us, no, no, I don't have anything to say.
But over suddenly he find one. Guys, I really like nature. I really like hearing birds, see, just sounding naturally, just like, wow. I really like this greenish appearance over here. Of course, this is the amount of the water sources as due to, is it the transpiration or to this Baba?
Let me talk to this.
Okay, that's okay. Oh, guys, as we move here, we have to know some things here. Baba, shikamo.
Wewe ni mwenyeji wa hili eneo?
Chanamo.
Ndio.
Ndio kule.
Ah, hebu huku zamani palikuwa panaitwagaje zamani? Kwenye hili eneo watu huku wanajishughulisha na nini? Wanapenda nini?
Kilimo.
Kilimo.
Kilimo, agriculture.
Na ufuta.
Na muhogo.
Sawa. Wewe unaitwa nani kwa majina?
Selemani Nagalole.
Selemani Nagalole.
Nagalole.
Okay, guys, this is Father Selemani Nagalole and this is the real host of this village. Na kijiji chenu kinaitwaje?
Kijiji chetu huku Chanamo.
Na Nama.
Chanama.
Chanamo.
Ndo wanavunja vunja mawe.
Okay. Maana hapo kuna vijiji viwili, Chanama na Mabaga.
na mawe
Ah, Mabavu hapa sio kijiji.
Mabavu sio kijiji. Mabaga ni nini?
Hapa wanakaa hapa watu Wavunja mawe, mchanga.
Wavunja mawe. Ah, hapo Mabaga wanakaa wanaovunja mawe Wanaochimba mchanga.
na mchanga. Okay.
Yeah.
Wow, Baba, asante.
Sana.
Guys, yeah, you can see the father made us to know some new things here. We knew that Mabaga is the village, but not the village is
Chanama.
Chanama. Yeah, the village is Chanamu.
Chanamo, Chanamo.
The village is Chanamu, but the area where activities just like stones and crushing it into small pieces is known as Mabaga.
breaking up
Yeah. Wow, we get to know a new thing, just enjoying. Wow. And he told us the main activity around here is agricultural activities, doing maize plantation, cassava plantations, wheat plantation, as well as the other thing here, guys, is the cashew nut. This is cashew nut, guys. Cashew nut, as you can see, this is not the time, that's why you can never see the fruits over there. And also the care is taken to this kind of cashew nut so that they can release a good result. Without doing that, nothing could happen. So they use pesticides on these big trees. Like sometimes I wonder why trees like mangoes, where I born, we have mangoes, we have avocado trees, but we never use the pesticides to that mangoes or even just like taking care of them. But they reproduce naturally.
But you see that bubble tree?
What?
The bubble tree, that one.
Baba.
Baobab tree, yeah, baobab tree.
Oh, there is baobab trees over there, which together make the nature attractive. I don't know if you can see it well, but it is far there.
You have to reach there, Eva.
Yes.
You see that someone? That man.
Okay, where?
You need to reach there. That man.
Okay.
Let us look on here.
We have to go there.
Yeah, let's go there.
Guys, we are finding the way to get that man over there doing the activities, just like there is no snakes and there is no common way.
Yeah,
We are just looking for it. Eh? Okay. Guys, as we are just moving here, we have to interact with everyone we see here so that we can get to know places. Yeah, I know you are maybe outside the Africa countries, but knowing about how others live around the world is something good. I don't know about you, but on my side, it seems like I really like interacting. I really like knowing how life goes to others around the world. So we are just finding the way to reach where people stones.
breaking
Crushing.
Yeah, they are crushing stones into, oh my God, Almost falling.
Be careful.
This way. They are just crushing stones into small stones where they can use it to build. I can say in construction, house construction activities. Let's go together, guys.
Most of these stones are used in construction of houses.
Yes?
Most of these stones
Yes.
are being used to construct the foundation before starting a house.
Oh, the foundation.
Foundation, yeah.
In which here in Tanzania they called it Msingi.
Yeah.
Okay. Oh, almost tired, guys. You can see
But also this also are used in land.
the somebody there afraid of being recorded, just like that's why we live over there.
Tukaona.
You know, most of people, they don't want to be seen in front of the camera. Yeah, so sometimes we have to respect their decisions and yeah, things like that, guys. So we have another area here they get sand.
Oh jamani. Vipi?
Habari
Bado poa. Matengeneza sio?
za sasa hivi.
Sawa sawa. Mama, mimi nadhani si mnanijua na tunapitaga huku.
Wengine hatukujui, bora ungejitambulisha.
Ah.
Habari za sasa hivi.
Kweli mpo salama.
Safi, vipi hali?
Mimi naitwa Ali.
Nzuri.
Yeah.
Niko na sister yangu hapa, naitwa Eva.
Naitwa Eva.
Ya, tumekuja huku kidogo kuangalia mazingira na nyinyi ndio wenyeji.
Yeah.
Kwa mnaweza mkatupa historia kidogo huku palikuwaje? Unaona? Kama mtawiwa lakini. Ndio.
Mazingira kama yapi hivi?
Tegemea kwa mazingira gani nyinyi ambayo mnayapenda mkatufungua kidogo.
Yaani tunazo, yaani mazingira ya kazi. Kazi. Kama kuna siku nilipita hapa jamaa akaniambia unataka mchanga na nini?
Yeah.
Unaona? Unaona. Kwa hiyo ni kama tu mazungumzo, kama kuna mtu anajua historia huko walikuwaje mpaka kuanza kuchimba mchanga, unaona, wanaovunja kokoto kule.
Yeah.
Yeah, kama hiyo.
Hapo kifupi kihistoria sio wengine hatujui kwa sababu bado wageni.
Bado watoto
Wenyeji kabisa hao wako huko chini
Ndio.
wako chini wale
huko.
Huko chini.
Ndio kidogo wenye umri kidogo.
wanaoelewa, walioanza kufanya kazi
Sababu unaweza kukwambia labda ilikuwa tambarare kama hapa, baadaye kwa janto. Wengine wanajua. Sababu wengine kama hivi tunachukua mchanga bondeni huko anakuambia unaona ardhi?
Ndio.
Ardhi zamani ulikuwa unalima bustani.
Sawa sawa.
Yaani inaonekana mchanga umekuja juu ya ardhi tope lile.
Story kama hiyo sasa. Tunataka story kama hiyo sasa.
Ndio naona nikaona sasa huko chini.
Si ndio au hivyo unasemaje?
Yeah.
Yeah, story kama hii hapo hivi.
Yaani huko chini ndio kila kitu utakipata.
Tapata kila kitu.
Yaani hawa
Ah, brother vipi? Kumbe ni wewe. Huyu jamaa anazingua sana. Kumbe amelala.
wanachomaanisha wanataka historia fupi, yani kwa eneo hili jinsi lilivyo na kazi zenu
sio tushawaelewa,
Kazi zenu mnazozifanya, changamoto mnazokutana nazo, si ndio hivyo hivyo?
mnazozifanya ziko vipi,
au sisi tushawaelewa kabisa, tumeelewa kabisa, lakini sema kwamba
Changamoto na nini? Labda kuna fursa huku sisi hatuzijui.
umesikia, kwa sisi tushawaeleweka.
Ndio.
labda tu kazi.
Sasa hivi matumboni mwenyewe njaa
Kuna njaa sasa hivi tumboni.
Kwamba
nafikiria
Kwa hiyo mnatokea wapi?
kukuchosha.
Huyu anatoka Arusha, mimi natoka Mwanza.
fikiria kwanza mihogo kwanza sasa hivi napataje ili kuchangamsha mwili.
Mimi nadhani tushakutana pale. Nakumbuka pale
Kukaa kizembe, kupata 100 200 tunamshukuru Mungu kwa maisha yetu haya.
Kupambana. Okay.
Sasa.
Hii ndio kempu ya mabavu, kempu mama ya kutoa mchanga mabavu.
Mabaga. Mabavu eh.
Kwa hiyo mko
Yaani
Mabavu Camp.
shirika gani kwa mfano kazi zenu kazi gani?
Ruangwa inajengwa na hii mabavu.
Waandishi wa habari,
Have you heard Mabavu Ruangwa?
Hapana, sio
Ruangwa has been built by Mabavu. Mabavu.
mabavu, mtu anaitwa.
This area is called Mabavu
Yaani mabavu hiyo ni kempu.
Ish.
Camp. Be careful please, madam.
Yaani njoo kae hapa, njoo kae hapa.
Okay.
Be careful.
Yaani mabavu hiyo ni kempu.
Mhm.
Ya.
kempu ya mabavu.
Kempu ambayo ni mama, yani Ruangwa asilimia kubwa sana inajengwa na mabavu, vijana wa mabavu, yani kama kikundi.
Ndio.
Okay.
Ya, kikundi. Kwa hiyo kama ukihitaji mchanga, ukihitaji kokoto, mawe, kuna design ya kila aina.
Ndio. Mawe, kokoto. Sawa sawa.
Mawe yanatokea huko milimani, mchanga unatokea huko mtoni.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo asilimia kubwa ni uzalishaji wa ujenzi Ruangwa kupitia hizo vifaa vinapatikana huko bondeni na watu wake wako huko bondeni.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuko huko tunapambana.
Sawa sawa.
Tunafurahi kusikia hivyo.
Na kuna kitu chengine, tofali.
Na ni minanga kama kawaida.
Tofali, blocks.
Ya tofali za kuchoma zile.
Is blocks, bricks.
Ni bricks na ni blocks the same same.
Bricks, bricks and blocks.
Ya inapatikana huko mbele huko.
Okay.
Kwa tuko huku tunapambana pambana, ila asilimia ya watu wengi sana wako huko chini huko.
Okay. Ambao wanafanya kabisa hizo activities.
Wanafanya hizo kazi.
Okay.
Maana huko hamna skaveta, useme watu wanapakiliana skaveta, hapana. Huko watu wanapiga chepe tu. Ndio maana ikatoka hilo jina la mabavu.
Anachota mtu.
Ah, natumia
Kwamba
Yaani watu wenye
nguvu,
lazima nguvu itumike.
nguvu, nguvu itumike.
nguvu itumike.
Okay.
Kwa hiyo tupo huko.
Asante sana kwa historia. Ya, na mimi nipo katika channel ya YouTube.
Ndio.
Ukiingia ukisearch Eva TZA unanikuta.
Ndio.
Unaweza ukasubscribe, ukalike, ukashare, ukacomment.
Okay.
Yeah, ukasema chochote.
Ukasema chochote.
Sasa ila kuna watu wengine wako mbele huko, wako chini zaidi.
Inabidi mufike na bondeni huko.
Okay.
Twende nikupeleke ukaone jinsi watu wanavyopambana, mazingira, njia, nini, changamoto wanazopitia.
Sawa sawa. Okay. Hapo unyama.
Au sio?
Yeah. Guys, just like you can see, we got the host here. We were just searching for this one who knows about this area, and he told us this is known as Mabavu. And why it is called Mabavu? Mabavu here in our country means that use of power.
Hebu ngoja kuangaza
So if it is the use of power, why then it is called the Mabavu? It's just because they just take everything using their hands, just like naturally taking sand sea into the canters or fuso here they called it.
sababu nilikuwa nina haya, sawa.
Yeah.
Kuja nikarashi tena kinauza
So he decided to go with us and show us a lot of things here. Wow, that is attractive, guys. Wow.
Basi hapo hajajitambulisha.
Yeah. Your name?
Naitwa Ibrahim.
Lakini pia ni dereva, so naweza katokea fursa kuna unahitaji dereva
Ibrahim. Ni dereva. Okay, the driver.
wakaku request vehicles.
And a driver is, they are called this Fuso.
Uniachie namba yako tu hapo.
Fuso or Kenta. He's a driver, guys. So he's waiting for the Kenta there to be full of sand. Then after there, the I can say the transportation activities starts, and this sand is get to be is be transported.
Rashidi Mpemba lipo kwenye outfit yahe ndakupigia yahe.
These canters are transported to the construction sites here.
Sawa.
You can see the environment, guys.
Haya. Kama kawaida.
Habari za sasa hivi?
Habari za saizi jamani?
Safi. Kwema.
Kwema jamani?
Ni amani kabisa.
Amani. Okay, wenyeji wetu tutambulishe.
Hawa ndio wenyeji wa huku mababu.
Oh.
Mabavu.
Kulikoni? Waandishi wa habari au kamera ziko nyingi?
Na huyu ndo mzee wetu
Okay.
Yuko wapi? Ah. Sawa sawa. Jamani mzee.
Habari
Salama bibi hali.
Mimi naitwa Ali.
nzuri.
Na mwenzangu anaitwa Eva.
Naitwa Eva.
Eva.
Eva Kamola.
Yeah.
Naam.
Unamsikia Eva?
Namsikia hapa.
Unamsikia Eva? Haya, muangalie kwanza vizuri.
Karibu sana.
Asante.
Hapa ndo mabavu.
Hatujajua ujio wake wamekujaje. Na kamera tu kwa nini kulikoni?
Kwanza kabla,
Safi. Karibu sana.
asante.
Sawa, na mimi niko na Eva pamoja. Lengo letu sisi kuja huku ni kujua tu maisha kila siku ya huku, kama tutapata historia kidogo, palikuwaje, kwa kutokea mchanga hivi, maisha yanaendaje, itakuwa nzuri zaidi.
Yakoje? Kwa unachokihitaji
Mtupe tu historia yani kwa ufupi tu.
tukupe historia ya chanzo cha mto au mazingira hapo yakoje?
Mto yani vyote kwa ujumla. Vyote kwa ujumla.
Yote kwa ujumla.
Ndio.
Hapo ilikuwa vizuri sana mngeenda
Tunataka ninyi jamani.
Wakati mnafanya hilo uhalisia
Yaani hapa historia ni kubwa usikiupo. Yaani
Aya,
upo kule.
hapa kuna watu ambao wanajua historia zaidi ya sisi.
twende nani?
Pale ndo watakupa vizuri kwa sababu viongozi wako pale chini.
Kwa nini tusiende na wewe?
Twende na wewe kwa nini mzee?
Twende, hamna shida, twende.
Twende.
Okay.
Njoo kwenye gari.
Eva, but have you seen this?
Eh?
Eva, this.
Eh? Ah, I see bagia.
Your mother is selling bagia.
Asante mama. Guys, you can see.
Oh! Hawaje huko? Ah, twende hapa kwanza. Tunakwenda ngazi kwa ngazi.
Wow, guys, we got our hosties over here. They are so funny. They have a good heart, just like they are honest, guys.
Wetolu. Wamesharuhusiwa.
Kwanza tunakuja hadi ukoko.
The office, they are just shouting why we are
They are so charming.
Tunakuja ukoko hadi ukoko tunakuja.
just entering in the office without permission.
Without a permission.
Wow. Just like, wow, today I'm gonna have a good and attractive video. This is according to my opinion. I don't know about yours, guys.
Ah, let us start over here.
Habari za sasa hivi?
Wale habari yako.
Ni nzuri,
Kwema jamani. Poleni na kazi.
Hebu wasikilize kwanza watu wageni wetu.
ni njema.
Wote sisi.
Uchukue chepe.
Oh, I'll try.
You try, you have to try. You have to try.
Yaani wewe unaweza kujielezea hata hapo hapo, yaani maana
Sisi hapa mmetukuta. Kwanza karibuni kabisa.
Asante.
kama hivi.
Yeah.
Vipi lakini za ofisini?
Ni kwema.
Mko fresh kabisa.
Tuko freshi.
Kwa tunataka kujua tu historia fupi ya huu kwe au mto,
Ya
Mto michanga hii.
mto mchanga ilivyokuwa. Kwa tukaelekezwa mzee wetu ni mwenyeji, anaweza kutusaidia.
Kifupi sisi ni vijana wajasiriamali na shida yetu sisi huku ni kuzalisha matirio ya ujenzi kama unavyoona.
Ndio.
Angalia wewe uko mpoje?
Kwa hiyo sisi ni watu ambao tunashughulika huku na ujasiriamali kwa namna ya upatikanaji wa matirio ya ujenzi. Na hapa tupo kazini tunafanya kazi ya kutoa matirio ya ujenzi.
Okay.
Usitushushe hapo hapo mwanangu, hapo hapo. Azima kabisa juu.
Kwa hiyo linaondoka bila mchanga au linarudi?
Linaenda baada ya muda litaingia tena.
Vuka tu hadi juu pale.
Okay.
Wewe Faruki.
Vuka kwanza mpaka juu hapo.
Amekwama pale sasa.
Okay guys, just like there, just removing the canter here, just like to find a way for getting out here. Yeah. And they told us they are just entrepreneurs, just collecting the materials for construction activities, just like building houses, maybe bridges, and those kind of activities, construction activities requiring sand. And this sand is, you can see, is just like
Mud, like mud.
Na hii ni mto au nini?
Yeah.
Ni mto?
Ulikuwa ni mto.
Huu ni mto, sorry, huu ni mto.
Kwa mvua ikinyesha panajaa maji.
Yaani Yaani hapa ina maana yani ikinyesha mvua.
Mto damu. Yes.
Ina maana hapa maji yamejaa hapa. Hata kama kukatisha uweze kukatisha.
Okay.
Yaani anajaa maji mengi sana.
Na chanzo cha mto huu ni nini?
Yaani chanzo cha mto huu ina maana huu ulikuwa mfereji.
Ndio.
Unaelewa sijui? Ina maana humu watu ndani ya yani miaka hiyo, miaka iliyopita. Ina maana watu walikuwa wanavua samaki. Unaona?
Ndio.
Wamevua samaki. Ina maana baada ya kuvua samaki Mwenyezi Mungu kuna mwaka fulani hivi. Yaani zilinyesha mvua nyingi sana. Baada ya kunyesha zile mvua, ina maana huu mto ina maana ukatanuka.
Okay.
Ina maana baada ya kutanuka ndio ukaletwa mchanga.
Oh.
Yaani mwaka huu hapo yani alijaa sana maji. Kwa hayo maji sasa yakapindukia hapa kipande hiki hapa. Yakafika mpaka majumbani.
Majumbani kwa watu.
Majumbani kwa watu. Ila kuna baadhi ya watu waliathirika. Manake alikuwa kama mafuriko.
Okay.
Ila Muda kidogo.
Haijatoka bado.
Baada ya hapo ikawa ni chanzo cha kupata mchanga kwa ajili ya
Ikawa chanzo cha kupata mchanga. Kwa hiyo yani miaka hiyo ina maana mchanga watu yani gari zilikuwa ziingii humu.
Oh.
Ina maana mchanga ulikuwa watu walikuwa wanatusa na mandoo wanaweka juu.
Wanasogeza kule.
Wanasogeza kwa juu. Ina maana zinakuja gari zinapakia zinatoka.
Okay.
Ila kutokana na ufundi waliokuwa nao watu au plani. Ina maana watu wakaplani wakashusha ile njia, kwa ina maana gari ikawa zinaingia.
Okay.
Na ina maana gari zinaingia tofauti hata na hizi. Ina maana humu gari zinaingia mpaka gari kubwa kubwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo zinakuja zinapakia mchanga zinatoka.
Zinaenda.
Kwa hiyo kama hivi unavyoona vijana, kila mtu anashughulika na shughuli yake. Kwa hiyo ina maana kazi hii hapa ina maana endelevu, haijaanza mwaka huu wala mwaka jana wala mwaka juzi.
Okay.
Na ina maana kuna watu, sisi wenyewe kuna watu ambao tumewakuta wanafanya kazi na mpaka sasa hivi, ina maana kuna baadhi ya watu wamefariki na kuna baadhi ya watu Wanaendelea, na kuna watu ambao walikuwa wanafanya shughuli hizi, ina maana mpaka sasa hivi wapo mjini.
bado mnaendelea. Na wameshajipata, wameachana na.
Wameshajipata, wanaendelea kufanya shughuli zingine.
Okay, na
Ila kwa kifupi tunashukuru sana Mwenyezi Mungu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii aliyotuletea.
Yeah. Sababu ni ya kiasili zaidi.
Ukiangalia kuna baadhi ya watu wana maisha yao, wanaendesha maisha yao kupitia hapa.
Oh, ni vizuri kabisa.
Watu wanasomesha kupitia hapa.
Okay.
Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kiasi chake ametujalia.
Sawa sawa, jambo la heri.
Jambo la heri.
Na hii inamilikiwa, yani ni kwamba haina mmiliki, ni nyie tu mnafika mnachota au kwamba
Ili eneo kuna wamiliki. Yaani ina maana kuna watu.
Msikize mzee hapo anasema.
Yes.
Yaani hapa sasa hivi toka na 2012 tunamiliki kama kikundi, umeelewa?
Ehe.
Ambayo tumekisajili kabisa moja kwa moja kinajulikana huko mtaani mpaka mkoani, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo sasa yani tuko full zaidi yani.
Okay.
Kwa hiyo tunalipia leseni kama hivyo kila kitu.
Mnalipia kodi.
Yaani kila kitu tunalipia.
Okay. Sawa sawa. Na mtu akitaka labda kujiunga lazima kuna kwa labda kuna utaratibu, si ndio?
Mtu akitaka kujiunga, kwanza sisi wenyewe tuko 19, umeelewa? Mtu akitaka kujiunga kwanza tunajadiliana si wenyewe.
Oh.
Tunaangalia inakuwaje na utaratibu vingine vinakuwaje.
Sawa sawa. Kwa hiyo utendaji wenu wa kazi ni kwamba wote mnafanya kama kikundi, mmejaza labda tipa 10, mnagawana baadaye hela.
Yaani hiyo tunaweka kwenye account Ile wengine mnalipa kodi, wengine mambo mengine.
Okay. Ikifika mwisho wa mwezi kila mtu anapata chake.
Inategemea kwa uzalishaji unakuwaje.
Sawa sawa. Kwa hiyo sisi tuna furaha, mmekuwa wakarimu kwetu, mmetupa chochote kitu kuhusiana na eneo hili, ndio linaitwa na Mabavu.
Yaani hili hapa ile Mabavu kama ina nini, ila hiki kikundi chenyewe kinaitwa Wanalwangwa Material Group.
Okay. Lakini eneo ndo na Mabavu.
Eneo yani Mabavu kama kambi tu fulani.
Oh.
Ila kikundi chenyewe kinaitwa Wanalwangwa Material Group.
Material Group.
Ambayo inapatikana hapa eneo la Matiati yani.
Ehe, unaweza ukatuambia labda mtu akitaka huduma yenu anaweza kuwapata kwa namba gani?
Ukitaka huduma yetu unataka kwa 0782 15 92 32 mwishoni.
Okay, guys, I'm going to explain to you just like this is an entrepreneur group. You can get funds for just building your house or even anything using the number mentioned by. Guys, you can see me around here, just like I was there, but because of the weather condition, I ran, and that's why I'm here. The sun is too hot in such a manner that my camera can never stop to operate, just like it becomes too hot. And when it becomes too hot, it shuts down. That's why I decided to come here in a shadow so that I can tell you what they told me as they spoke in Swahili. Now I'm going to translate it. First of all, they told me the historical background of that area is just like at first it was a canal, we can say canoe, just like it was a canoe of water, small flowing of water, but over suddenly, as the rain goes on, continues on or continues to rain, the area broadened up and become a dam. Yeah, and it become a dam.
And from there, guys, they took it as normal and they start fishing as the fishes appear over there. They do fishing activities and life went well. But according to them, they told us that on those previous days, the rain, there was a heavy rain, we can say heavy rain. So water overflowed and caused flooding even from the setting of those who were living around there. Others, they got distracted, others, they died, others, their properties get distracted.
Distracted.
Yeah. So others decided to shift from there. And that rain brings the sand. I don't know. And I think the fishing activities ends over there, and the fish, maybe because of such kind of destruction of fishes, I think they died.
They died. The rain was starting from morning to evening.
Morning to evening, guys.
It was raining.
It was raining. That's why we can say the fishes, they are living organisms, they died because of flooding. And from there, as the rain continues, the sand flow from different places and it just get over there. And where you can see the guy was just say, thank God, thank God, because he brought us an activity to do just to earn money. Yeah. So they are just thanking God because they got something to do. You can get yourself just being there, maybe home places, see nothing to do, no money, broke, feeling broke at all. But the guy is thanking God. There is the importance of thanking God for everything we get in life. Just imagine, he's just collecting sand, carrying it, which is very heavy, putting it inside a canter. But he is thanking God. But you can find somebody having a office, having an AC, or maybe a fan, being good, having a good home, getting a salary at the end of the month, but complaining to God.
Good home.
That is very, very bad behavior. So we learned something over there. For myself, I gained something. I don't know about you. I get that we have to be thankful in every moment of our life. Just imagine, here I'm just alive, I'm just breathing, but I can complain. And at the same time, there is somebody in ICU just breathing using oxygen pumps, see those artificial oxygens. So be thankful at every moment of your life.
Every step.
That is what I learned today. Yeah. So, Ali, what you can tell my viewers today according to what we were just observing over there?
I have nothing to say.
Every time anything, you have nothing to say. Really?
Yeah.
Really?
Yeah.
No.
I have nothing.
Maybe you can maybe, you know, we need them to subscribe to our channel. Things like even that thing you don't have to say. You don't
Hey guys, you have to subscribe to our channel. Please, you have to share, comment, just say anything in our channel. Thank you.
You can see this shy guy. Oh my God. Every time we told me I have nothing to say. Yeah, things like that. I need him to talk natural from now onwards. Stay tuned in my channel, guys. Of course, I really loved you. And you can see my tattoo kichwa here in Tanzania, we say my hair. How do you see my hair?
This we call it Twende Kilioni.
Twende Kilioni. No, this is not Twende Kilioni. Twende Kilioni is not this. This is Tatu Kichwa. Three, they call this three-headed. Yeah, of course, guys. Being with Eva TZA in the channel, you're gonna know different things in Tanzania. After here, guys, I'll have to travel the world. You are my supporter. That's why every time I ask you just to subscribe to my channel so that I can get comfort from you, and from there, my way will be open on those coming days. I'll be just like you are together with me, and that I'm happy. Even now, I'm happy as you are together with me, even if you are few, but thank God you are here. I'm thankful for each and everything, guys. Stay tuned in my channel. Eva TZA loves you. See you. We are continuing with our vlogging activity. It's not ending here. So stay tuned. Don't leave the channel. Guys, they are living with sand.
Yeah. We are getting back. I think this is enough for today.
Yes.
And it seems like it's gonna rain. So for us to be safe, you can see he's playing, guys. To talk.
Eva, I need to dance for our subscribers.
Wow, he's dancing for the subscribers. Subscribe, guys. You have your dancer here. So guys, you can see this guy is funny. To speak, he can't, but to dance, he can. Another cars, nakuja Kent and Bill, they are going to meet each other.
Zinakuja.
And the road is small. Where are we going to sit, to stand?
Here. Here.
Oh my God, hayo maji si tunarushiwa taka. Guys, you can see them, they gonna take sand. Pole.
Mama, salamu alaikum.
Hey. Mama, shikamoo.
Kwema.
Kwema hali?
Nzuri.
Safi, wajionaje na hali?
Jambo, nashukuru, sijambo.
Salama kabisa. Waitwa nani wewe? Unaitwa nani mama? Umetoka shamba?
Ibidi ashangae kwanza.
Umetoka shamba?
Naanza kushangaa kwanza kuulizwa jina sana.
Pole pole. Njoo, njoo, njoo endesha. Njoo endesha.
We, nitaenda kuanguka sijui.
Njoo, come and try. No, come and try.
I don't know kweli.
Come and try, I will teach you. Come. Come, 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 come. Mama, tulazime baskeli yako kidogo. Mpe huyo baskeli. Chukua. Woo! Okay.
Haya, shauri yako. Eti come and try.
Moja.
Nikianguka wale wako.
Sasa nakushinda nini? Uinulie kwanza huko eh.
Eh?
Huko huko inulia huko huko eh.
Inulia huko eh.
Moja, mbili, eh.
Najiogopa inulie. Haya.
Eh.
Sawa.
Guys, as you can see,
Ooh. Guys, you can imagine till this age, I don't know how to drive the bicycle.
you don't know to ride the bicycle. Ever, ever, ever.
Oh my God, I don't know, but Mama can. Thank you.
Haya.
Haya, asante mkono.
Haya, sina shida.
Wow.
Sasa mnatoka wapi mlivyo? Na mnafanya kazi gani hivi vidudu mnavyotumulika hivi nini?
Hivi hiki mama, sisi watafutaji wa sakatonge,
Ha? Mnachotafuta nini sasa?
Maisha ya kawaida, tunaishije hivyo?
maisha tu ya kawaida. Niendeshe baskeli, wewe hujui. Mama, hata mimi niendeshe baskeli. Wachana huyo.
Guys, he is just embarrassing me. But you are a man, eh?
No, I'm not embarrassing you. Woo, guys.
From farm.
Mama, unalima nini na nini?
Mahindi, ufuta,
Mahindi, ufuta. Niliwaambia mara ya kwanza pale.
She's from farm, guys. Hiyo gari inakuja speed ujue.
mikorosho hiyo hapo nayo.
Na mikorosho pia.
Na mikorosho nayo ya kutosha.
Okay.
Ndio siku hizi napuliza naua nyasi.
Ah, mnapuliza dawa kuua nyasi. Zinaitwa nini zile madawa? Zinaitwa ni nini?
Dawa za kuua nyasi
Eh.
Inaitwa nini hiyo?
zile wida, wida nini?
Ah, wida.
Nini?
Pesticides na insecticides.
Pesticides
Pesticides ni kwa ajili ya hizo maweeds.
ya wadudu, ya nani? Ya pesticide ni kwa ajili ya
Naujua kwanza nilivyo hapa.
Pesticide ndio kwa ajili ya mimea, alafu insecticide kwa ajili ya wadudu wa ndani.
Ehe. Wadudu. Ndio hizo wida.
Weeders, yeah.
Okay. Guys, he's telling us he's from farm, just doing pesticides, yeah. Things like that, guys. Wow. Kwa unaenda Ruangwa au wapi?
Ruangwa.
Ndio unakoishi? Wow. Guys, mamas, they are just using bicycle here as a means of transportation, but you can imagine I don't know how to ride the bicycle, but mama here can. Hauchoki ukiwa na drive, unaendesha?
Sasa ninachoka nini wakati baskeli nishaizoea?
Ushaizoea.
Nishaizoea, nafanyaje?
Huku hadi naona watu wana pikipiki zao mama.
Ni kweli wenye maisha yao.
Kwa hiyo mwenye pikipiki ana maisha.
Mwenye maisha yake. Sasa wewe angalia ana nyumba yake. Ana uwezo wa kushika milioni milioni angalau. Sasa tena kama ana milioni sana anafanyaje tena?
Inabidi anunue Pikipiki.
aongeze vitu vingine kama pikipiki. Vingine.
Lakini nawe Mwenyezi Mungu inshallah atakubariki.
Ami, ami.
Jamani.
Ami.
Shamba litamea, utavuna sana.
Haswa.
Utapata ya kununua pikipiki.
Nitaweza tena umri huu jamani kuendesha pikipiki.
Jamani.
Bado mama, umri bado.
Pikipiki si ndo rahisi kuliko bicycle.
Kumbe. Mimi ndo naona ugumu kweli pikipiki unaisikia.
Yenyewe ile tu unagusa mikono ile unaenda. Au ugumu wake kwenye ajali ajali.
Hilo nalo neno.
Labda kwenye ajali ajali.
Hilo nalo neno kwa sababu nikiangalia umri wangu sio kuendesha vitu vya moto kama hivi.
Unashangaa na niliu mshtuko haiendi. Mwenyezi Mungu atakujalia mama.
Inshallah.
Haya mama yangu. Tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Guys, we are happy with mama there, just like
Mama asante.
Haya, asante.
Just telling us, she was telling us that she is from farm, just doing, just killing weeds using weeder in the farm. Tell me from your area, if you are doing farming, what do you use for removing weeds inside the farm? Are you just digging the weeds out or just using something to kill them? Tell me from the comment section. I'm here just to share ideas and to make things more better. Yeah. Still getting back to where we come from. Then I'll be there in the road just getting means of transportation back to home, Nkowe. Nkowe village. This is banana. Hizi kwetu tunaziita mkonosi. Habari? This is mkonosi. Hizo wanaenda kupika au?
Yaani hizi hapo unapika hizi unachanganya na nyama.
Basi kwetu nilikotoka sisi ni ndizi mbivu hizo.
Unakuwa mtoli huo baba, unaliwa baba na nyama.
Ni ndizi mbivu tu. Wow guys, I'm just
Baba shingapi baba?
Hizi 200 200 baba.
Baba.
Moja 200. Hamnaga zile
200, matango yapo humu.
Baba na matango.
Matango pori au?
Hapana.
Yale matango kabisa.
So yale madogo madogo hapana. Ya asili.
Hamna ya asili. Okay. Mungu wangu, mbona kama itaikanyesha?
Na ndio hizo inakuja huko.
Na hiyo inakuja hiyo.
Oh my God.
Baba una matango baba.
We are getting back. That guy there tells us that he has also cucumber. He has banana. Cucumber. Yeah.
Cucumber. Natural cucumber. Matango is called cucumber.
Cucumber, yeah.
Cucumber baba.
Cucumber and bananas.
Hiyo kikaanga baba.
Inatisha hiyo, inatisha hiyo.
We call it mkonosi. Guys, it's about to rain here. So we are just hurrying up, getting back to home before we get wet. Yeah. Kwa hiyo hapo karibia tunakaribia nyumbani.
Tunakaribia nyumbani.
Kwa hiyo hizo matango ndo buku moja.
Buku moja kuna 700 humu.
Sema makubwa.
Makubwa.
Achana. Mimi naogopa kuyala.
Sasa haya. Umesikia? Umesikia?
Eh.
Yaani haya yanatibu hadi zile wanazosema UTI
Yanatibu hadi UTI.
UTI sugu.
Oh my God, you can see this is the natural cucumbers, but they are hidden inside the pocket. Yeah, and you can see
Baba.
this guy here is just telling us that they can cure UTI, urinary tract infection. Yeah. Wow. So other things are here, other crops here are just a cure. Oh my God.
Inabidi ukimbie.
Na kiatu changu kinatatuka.
Hapo inabidi siku moja uje upande hapo, umesikia?
Lakini ni kwenye nanilio sana, kwenye kichaka.
Mahindi. Ah, si mahindi.
I'm just afraid of a snake. But guys, there will be a video for which I'll be climbing into the coconut tree.
Vile vijumbe.
Mkuu wa wilaya pale juu pale.
Ndio inabidi aende hapo.
Pale akienda pale ndio vizuri kabisa hii Ruangwa, yani unaiangalia vizuri.
Ukiwa
Kwamba kweli Ruangwa imejengwa ukiwa pale juu.
Okay. Just like guys, we take an umbrella with us, just like
Sasa huu mwamvuli ni wa kwangu peke yangu.
Yes.
Wewe baki na nywele zako.
Yes, tasubiri. As you can see, guys, we just take a precaution, rain precaution, and you can see now it's about to rain. It has already started to fall drop-wise. But thank God, we refused to go even far, more far, because where we were heading, there is no even house to hide. There is no social activities.
Kuna mikorosho tu.
There is only trees around there, and you cannot even hide under the tree because there are big snakes around here, so it's dangerous.
Have you seen them? Have you seen them?
Yes, no, but according to the host, you and that guy there sitting tires.
Those snakes, have you seen them? So
Oh my God. I thank God I'm back and I'm safe and I got something to share with you. This day is beautiful to me. Oh my God. I thank God. Great day. Getting back because of the rain, I'm gonna hide somewhere to my friend's house. From there, I get back to road.
bana kukumba.
To road just.
Kukumba.
Oh my God. My friend is funny. Yeah. Okay. We're gonna. He's just laughing at the cucumber. There is no cold water around here.
I think there.
Do you have Amani?
I don't have.
You don't have. Maybe we have to get there first.
Kuna nini hapo? Jambo, shikamoo.
Habari za sasa hivi?
Those guys are cooking chapati.
Eh? They are cooking chapati. But do you know them?
I know them.
They are cooking chapati, chapati, chapati.
These are my friends.
They are your friends.
This is called Mama Ibtisam. By the way, Mama Ibtisam is cooking sambusa.
Wewe kuna mvua.
Uwe simebotea mwamvuli jamani.
Habari za sasa hivi?
Habari.
Salama.
Sambusa jamani.
Salama.
Eva, do you know sambusa?
Eh. Nazijua ila ndo sijua napikaje.
Ndio uangalie sasa hapo.
Niangalie.
Anapika Mama Ibtisam.
Inabidi nijipange siku kabisa ya kujifunza.
I see. Kwema lakini.
Kwema, ujambo, unaenda kupiga picha?
Huyu rafiki yangu.
Mama Ifti.
Anaitwa Mama Ibtisam. Huyu naye si rafiki yangu naye anaitwa Mama Naomi.
Haya. Wametulia zao chini ya mti. Baini. Haya, asante. Guys, we thought it was chapati, but no, it is just samosa.
Square. You know square.
It's triangle. Oh, it is a triangle in shape.
Triangle, you know triangle. Here you can get hot water.
I don't have money.
Like I don't have money.
You don't have.
Yeah.
Let's go home.
Cucumber.
Cucumber. They are funny guys.
Bana cucumber, cucumber.
Inabidi unatembea unaongea cucumber, cucumber, cucumber. How much? 1000.
Aha.
Na ndizi 100.
1000.
Habari za sasa hivi?
Sasa hapo tupite shortcut.
Okay.
Sasa ungempa cucumber moja akaliona.
Kukumba moja.
Eh.
Ngapi ngoja nimpe kukumba moja.
Ngampe kuchukua kukumba cucumber.
Oh, wow.
Sister, njoo kukumba moja hii.
Alione cucumber.
Thank you guys. I'm just.
Afu kaiangalia utamu wake.
Thank you.
Haya, asante sana.
Haya, nashukuru.
Haya.
This is banana, guys. I've been given a banana. Hii banana ni shilingi ngapi?
Hiyo amesema 200. 200.
200, but cucumber 1,000. Oh, that's difficult to give it free. How? This banana is Mkonosi in our area where we born in our village. And here, guys, this here they cook, but in our place we are just putting them to ripe and just we were eat it just like ripened banana. Wow. Getting back home.
I can say thank you for being with me here. You are walking too fast. You are walking too fast, guy. You are walking too fast. Too fast. Guys, getting back to home.
Let me open the bride.
And not, it's not my home, but in my friend's home.
Bride bride. Bibi harusi in English is called bride who?
Eh?
Bibi harusi. Bride groom. Oh, bibi harusi.
Broom. Bride broom.
Yeah, let me open the bride.
You want to walk as bride. Oh my God. Here there is a lot of vegetables, just like pumpkin leaves. We are back. Guys, we are home, but because of the weather condition, you can see it has already changed into a rain kind of thing. I can say thank you and thank you for being with me. This is Eva TZA. Don't forget to subscribe, like, share, and comment. Say something. Hey.
Karoli, say something. Karoli, say something.
Home, sweetie, home. I want to capture the rain moment and I'll guys, just here to capture rain moment. Wow, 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 wow. On this day, it is a blessed day. You can see, guys, house around here. I'm not back to home yet. I have come to the, I can say, town area, and that's why you can see this kind of modern house over here compared to the village in Kawe. And this is Eva from Tanzania in my YouTube channel, capturing this rain moment. See? Oh my God. Wow. I wish I could get it better, but it is with lime, that's why I can't get it well. It is just getting inside. Wow, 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 wow. Oh, it is raining, guys. It is raining, and I said I cannot wait just to show you. This is Eva. This is Eva, guys. I'm outside here just, wow, enjoying the weather around here. Rain season, and I'm happy from my youth, from my happy here, having a rain is just a source of, just like crops are happy. Yeah, yo, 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 guys, I really love you. I care about you. Wow, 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 wow. Let me get inside, guys. Otherwise, I'll be just wet here. Oh my God. Just like you can see. You can see the rain. Rain is raining and my camera is gonna, oh, I don't want my camera to be bad. See you on my next video. Please follow me, follow, follow, follow me. Please follow me. Guys, just leaving here, going back home. Twende. Mimi ningekuwa najua njia ningeenda. Kwani we matope? Eti. Leaving home from my friend, I was just waiting for the rain
Je, Nasri. Uko wapi?
to cut off, guys. Oh my God.
Ah, uko mbali sana. Sasa
It's difficult around here because the land gets wet and it's difficult to cross here, but we try.
Nimepungua. Eh. Ah, bado uko inanyesha.
Look.
Basi bwana, naomba tuwasiliana.
Bye-bye.
Haya mama. Haya.
Mama, bye. Haya, karibuni tena. Haya. Jamani, hizi mboga.
Hatujaloa.
Mboga hizi jamani. Ningejua mapema ningewaambia akanichumia. Look guys. Oh my God. Haya, rudi tena.
Unanifukuza?
Eh?
Kweli jamani, ananifukuza madamu wetu. Haya, gundu huko sasa
Iko wapi?
Jamani, mimi I'm going home.
Okay, tell them bye.
Bye guys.
Guys, welcome back.
See you next day.
Yeah.
Bye.
Welcome on my next videos.
Make sure.
See you. Yeah guys, I'm just getting back home, and yeah, this day was good, was nice. I gained something, but I have to get back home. I hope you enjoyed the video and everything is all right. Heading to the road, just looking for means of transportation back to Nkowe village. This there is my village. Nowhere to go, just there. I just choose to live there. Yeah, I can see the duck over there enjoying the moment. Look at it guys. This is the duck. Why we are just blaming the rain, other creatures are just happy over here. Wow. So the weather changed, and that's what you can see. Shikamoo. Going to search a means of transportation. Wow. And my YouTube channel is Evatza. Don't forget to subscribe. Go there and hit the subscribe button, and you can see more about this. Yeah. Bye. See you next time. I really love you guys. Already in the road.